Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport Harmonize kwa muda mrefu sana, lakini hawa wote wanamsupport Harmonize, ila leo mmoja wapo amefunguka mambo kidogo ambayo ameanza kuleta awareness kwa baadhi ya watu kwamba nini kinaendelea. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akisapotiwa na H Baba kwa muda mrefu, hata katika sherehe za Harmonize ambazo ameshawahi kuzifanya kama vile uzinduzi wa ile album ya Anjella, uzinduzi wa siku ya Anjella, lakini pia vile vile katika matukio mengi sana tumemwona H Baba akiwa anaambatana na Harmonize Konde Boy, hata katika wimbo wa Attitude wa Awilo Longomba, Harmonize na H Baba naye pia yupo humo ndani. Sasa this time around ni kwamba kuna vitu vimetokea. Tumemwona H Baba akiwa pale kwa Dick Sound, moja kati ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize, wanamkubali sana Diamond ambaye ni Sazam, naye pia alikuwa pale wakiwa wanadai kwamba wana mpango wa kuhakikisha kwamba H Baba na yeye pia anahamia Konde Gang. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile tumemwona pia H Baba akiwa anazungumza baadhi ya vitu kama vile tumemwona akiwa yuko na Mzee Abduli na vitu vingine kama hivyo. Sasa Abu Kibanga bwana amekuwa na mashaka na H Baba na ameposti video leo akiwa anazungumza baadhi ya vitu ambavyo vinamuhusu H Baba. Hebu msikilize hapa Abu Kibanga mwenyewe alafu tuendelee.
Kakaangu Hamisi H Baba. E bana, kuna clip nilikuona huko na Issa Azam bana pale kwa Dick Sound. Nikaja nikaona una clip nyingine huko na Mzee Abduli. Mzee Abduli anakusihi usimtukane mwanae bana. Na nimekuja kuona una clip nyingine umeposti unasema anayeondoka pale ni Hanstone, sio Rayvanny bana. Sasa sisi hatutambui kama Hanstone ni msanii wa WCB bana, au vipi bana? Kwa sababu hakuna mtu yeyote wa WCB ambaye alikuja akatuambia Hanstone amesainiwa WCB. Zaidi tu ya Sallam SK ndo aliongea kwamba anayeondoka pale ni Hanstone. Na kwa kawaida si Sallam SK watu muamini bwana. Kwa sababu alishawahi kutuambia kwamba Diamond amenunua ndege private jet, lakini mpaka leo G. Kwa hiyo kakaangu Hamis H Baba unanipa mashaka kidogo. Haya bwana. Kakaangu
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Abu Kibanga. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.